Ninamshukuru Mungu tena kupata nafasi hii na ninaomba Roho Mtakatifu akuhudumie rafiki yangu siku ya leo. Message ambayo Bwana ameiweka ndani mwangu inasema fursa au mtego. Fursa au mtego. Na fursa naweza kusema ni nini? Fursa ni mlango ambao unafunguka na unafungwa mara moja. Yaani ni mlango ambao Mungu anafungua ili uweze kupita na uweze kufikia destiny yako. Inawezekana unatafuta kazi, kwa hiyo fursa fulani ya kazi inaweza ikaja ikapita mara moja. Inatakiwa sasa wewe uitumie vizuri, sababu usipoitumia vizuri ndio utaanza kusema ah, ningejua, ningejua. Kwa hiyo fursa ni kipindi fulani ambacho au ni kitu fulani ambacho kinakuja tu kwa muda na kinapita, ambacho Mungu ameleta au wakati au kitu, ili uweze kukitumia vizuri na uweze kufika, uweze kupata kile ambacho unahitaji. Na mtego mara nyingi huwa inafananaga fursa. Mtego huwa inatafutaka kufanana fursa. Sababu gani? Shetani wakati anajua kwamba Mungu ana mpango fulani na wewe, analeta naye mtego. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukafananisha fursa na mtego. Shetani akakutega hivi, wewe ukaona kwamba ni kitu kizuri, lakini kumbe nyuma yake kuna hatari sana ambayo inaweza ikakuzuru. Kwa hiyo leo nataka Roho Mtakatifu akusaidie kabisa. Wewe ambaye uko unapambana kutafuta huku na kule, Mungu akusaidie na Mungu akufungulie fursa na akuepushe na mitego ambayo shetani anatafuta afananishe na fursa ambazo Mungu anazileta mbele yako. Watu wengi wameingia kwenye mitego, watu wengi wameangukia kwenye shimo sababu walishindwa kutofautisha fursa na mtego wa shetani. Ngoja nikusomea hapa mstari mmoja kwenye Biblia. Mtego mmoja ambao binadamu aliingia ndani yake mara ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari, unaweza soma mstari wa kwanza unashuka chini, lakini mimi nasoma mstari wa 5. Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Unaona, shetani wakati anakuja kwa mwanamke Eva, anaanza kumwambia, we Eva, kwa nini amkule hii tunda? Eva akamwambia Mungu ametukataza. Lakini shetani akaja na akaleta kama fursa fulani, akamwambia unajua Mungu aliwadanganya. Mungu alijua kwamba mkikula hii tunda, yani mtakuwa kama yeye. Alisahau kwamba, na Eva naye akapitiwa, akasahau kwamba Mungu kule mbinguni alisema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kusema mtakuwa kama Mungu, alijidanganya tu. Ukisoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba sisi ni miungu, yani sisi ni miungu. Sababu gani? Tumeumbwa kwa sura, tumeumbwa kwa picha, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa shetani anamwambia eti mtafanana Mungu, wakati tangu msingi, tangu uumbaji wa mwanadamu tumefanana na Mungu. Akamletea kama fursa eti mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya. Eva naye akachukua tunda asema, ah, ngoja na mimi niwe kama Mungu, akala na ikawa mtego ambao mpaka leo dunia imeangamia kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie rafiki yangu, wakati mtu atakuja kwako anakuambia hiki na kile, uweze kujua ni fursa au ni mtego. Na nataka nikuambie mambo matano ambayo yatakusaidia kuweza kugundua na kuepukana na mitego, uweze kugundua fursa na ili uweze pia kuepukana na mitego ambayo shetani anaweza kukutegea ili akuconfuse usichukue fursa yako. Bwana sifiwe sana. Jambo la kwanza ili usiangukie kwenye mtego ni kwamba usiwe haraka. Usiwe na haraka haraka ya kukubali kitu au ya kukataa. Unatakiwa uwe kabisa na muda wa kufikiria, muda wa kuchunguza, muda wa kuomba kabla ya kutumia fursa fulani au kutumia kitu fulani wakati fulani ambao unaweza ukatokea mbele yako. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 21 mstari wa 5. Biblia inasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Bidii inaleta utajiri, sio kwa haraka haraka. Unatumika kwa bidii na utafikia kwenye utajiri wako kwa muda na kwa wakati wa Bwana. Hapa nasema bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mwenye pupa Kwa ukisoma kwenye vision nyingine au kwenye lugha nyingine ya Biblia inasema mwenye haraka haraka anaelekea kwenye kuanguka. Kwa hiyo Unatakiwa uwe na muda, usiamue haraka haraka. Wakati fursa fulani au mtu fulani anakuja kwako, anakupropose kitu, anakuambia kitu kwamba tufanye kitu fulani, usiwe haraka kukubali au kukataa. Unatakiwa kwanza utumie akili, ufikirie, uende ukamuulize Mungu ili usije ukaangukia kwenye mtego. Watu wengi wameangukia kwenye mitego sababu ya haraka haraka. Mtu anaona kama amechelewa. Mtu unafanya kazi, unapata mshahara, wewe unataka utajiri wa haraka haraka, utaenda kuingia kwenye mashirikina, utaenda kuingia kwenye mitego ya shetani. Wanakuambia njoo hapa kwanza tukuonyeshe kakitu fulani ufanye hivi, utafanikiwa haraka haraka. Na ile haraka haraka nikwambie ina hasara. Haraka haraka inaleta haraka, utaangukia kwenye shimo. Sababu gani? Ya pupa. Kuwa mtulivu, jua kufikiria kwanza kabla ya kukubali kila kitu. Inaweza ikawa fursa ndiyo, lakini pia katikati ya fursa shetani analeta mitego. Unatakiwa kuepukana na ile haraka haraka, unatakiwa uwe na muda kabisa kabla ya kuchukua kila hatua. Unajua ajali nyingi sana za barabarani, accident nyingi ambazo zinatokea barabarani zinatokea sababu gani? Ya speed kubwa. Driver ana haraka sana, kwa hiyo anaenda kusababisha ajali, anasababisha vifo vya watu. Sababu gani? Ya haraka. Unaona hatari ya haraka. Kwa hiyo unaenda angukia, wewe unawahi kwamba nina program fulani lazima nifike haraka haraka, lakini kumbe ni mtego ambao shetani ameweka hapo ili uende kusababisha ajali na vifo vya watu. Mfano mwingine, unaweza kaona dada fulani ambaye ameomba Mungu, alipoteza fursa wakati wake wa kuolewa, anaona kwamba umri umeenda sana, kwa hiyo amefikia wakati ambao kila mwanaume sasa akitokea hata kuwa tena na muda wa kuchunguza huyu mwanaume anafaa au hafai. Yeye yani akiambiwa tu I love you moja kwa moja wa ndio maana anaenda kuangukia kwenye mtego, anaenda kuenda mahali pabaya. Sababu gani? Haraka haraka. Mimi nataka nikushauri tu kwa upendo wa Kristo kwamba Mungu anafanya kila jambo kwa wakati wake. Hutakiwi kuamua haraka, hutakiwi kukubali haraka au kukataa. Unatakiwa kutulia kwanza, kuchunguza kabla ya kutumia fursa. Jambo la pili ambayo itakuepusha kuangukia kwenye mitego na uweze kutumia fursa yako vizuri ni kwamba hakikisha Mungu yupo kwenye hiyo fursa. Hakikisha Mungu yuko kwenye fursa. Biblia inasema hivi, hapa ni Daudi anasema kwenye Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Anasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Unatakiwa kumshirikisha Mungu katika kila jambo. Usiende haraka, hakikisha kabisa Mungu yuko kwenye mpango wako, kwenye relation, uchumba wako, hakikisha Mungu yuko pale. Usiende tu yeye nimependa mapenzi mapenzi. No, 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 no. Hakikisha Mungu yuko kwenye mpango wako, sababu ukienda bila kumshirikisha Mungu, nikwambie unaenda kubomoka. Anayejenga nyumba akijenga bila Mungu, anayelinda mji unajifanya kwanza, mimi nina walinzi, mimi ni mtu mkubwa, unaweka ulinzi mkali sana. Nikwambie kifo haitakukwepa, itapita katikati ya wale walinzi na itakukamata tu. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila kitu katika kila jambo Mungu yupo kwanza. Usiende tu kwa akili zako, usiende kwa fahamu zako, usiende kwa pressure zako, sababu umependa, sababu umeona, sababu no. Hakikisha Mungu yuko kwenye fursa hii ambayo imekuja mbele yako, sababu shetani atakuonyesha kwamba ni fursa, lakini kumbe ni mtego. Kwa hiyo lazima uoneshe kwamba kuna faida ya Mungu katika kila kitu. Unaweza ukaitiwa kwamba njoo ufanye kazi fulani, wewe ni mtumishi wa Mungu kwa mfano, au ni unamuogopa, unampenda Mungu, lakini anakuambia ukafanye kazi fulani. Hiyo kazi ambayo unajua kwamba wewe kwa mfano wewe ni mtoto wa Mungu, unafanya kazi, unahudumia kanisani, alafu anakuambia uende ukatumike club, ukawa unahudumia club, wakakupropose kabisa na mshahara mzuri. Sasa imagine unatoka kuhudumia club usiku, alafu na kanisani unakuja kuimba kwaya. Kuna Mungu hapo kabisa? Hakikisha kwenye fursa kuna Mungu ili usije ukaangukia kwenye mtego. Fursa au mtego. Jambo la tatu ili uweze kugundua ni kwamba chunguza nyuma ya hiyo fursa kuna kitu gani au kuna mtu gani. Elewa kwamba nyuma ya kila hasara, nyuma ya kila uharibifu huwa kuna mtu, na pia nyuma ya kila mafanikio huwa kuna mtu. Ndio maana wanasemaga ukiona mwanaume anafanikiwa, ukiona mwanaume mwenye nguvu, ujue ya kwamba nyuma yake Kuna nguvu, kuna mwanamke mwenye nguvu zaidi. Kwa hiyo anamfanya ule mwanaume awe na nguvu. Kwa hiyo pia nyuma ya kila mtu ambaye ni mdhaifu, nyuma ya kila mtu ambaye amefeli, ujue kwamba pia kuna mtu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie sana mtu au kitu ambacho kiko nyuma ya hiyo kitu, ya hiyo fursa ambayo inajitokeza mbele yako. Kuna watu wengi wameangukia kwenye mitego bila kuangalia nani, yani kile kitu, hii fursa ambayo imetokea hapa, nani yuko nyuma yake. Ngoja nikupe mfano moja. Siku moja rafiki yangu moja hivi amewahi kutapeliwa, amewahi kupigwa vibaya sana. Sababu gani? Hakuchunguza mtu ambaye alikuja kama vile analeta fursa. Alikuwa anafanya kazi yake, alikuwa anafanya biashara yake, anakodisha vifaa fulani hivi. Sasa mtu fulani alikuja na ule jamaa alikuwa anahitaji pesa sana, akaja kwake kama vile fursa kabisa, anamuonyesha kwamba hii biashara tutafanya itakuwa hivi, akamuonyesha faida nyingi sana, lakini hakumchunguza huyo mtu kama nani yuko nyuma yake. Kumbe huyo mtu alikuwa ametumwa na mtu fulani ambaye anamtuma aenda kwa fulani, sababu najua kwamba anahitaji pesa, wewe utampropose pesa hivi alafu tumtapeli vitu vyake. Na huyo jamaa alipoteza vitu. Sababu gani? Hakuchunguza mtu ambaye alikuwa nyuma ya hiyo fursa. Kuna mtu anaweza kuja kwako kabisa, mdada anakuambia nakupenda, nakupenda, lakini kumbe ametumwa na mtu ambaye anajua ya kwamba una uhitaji fulani. Kwa hiyo amemtuma wewe bila kujua kwamba nani yuko nyuma ya ile fursa, unakuja kuangukia kwenye mtego. Kwa hiyo lazima uchunguze kwanza kitu gani, mtu gani anatumika juu ya ile fursa, vifaa gani vinatumika katika kukuletea hiyo fursa, usije ukaangukia kwenye mitego. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, Mungu anakupenda sana na hataki uangukie kwenye mtego. Uangalie nyuma ya fursa kuna nini au kuna nani. Jambo la nne ambao litakusaidia kuweza kugundua fursa au mtego ni kwamba unajisikia namna gani wakati unatumia fursa fulani au unafanya kitu fulani. Wewe ndani mwako unajisikia namna gani? Sababu dhamiri yako pia inaweza kukuambia kweli umefanya kitu kizuri au umefanya kitu kibaya. Bwana asifiwe sana. Kuna nani unaweza wewe kwa mfano uko kazini, unafanya kazi, inawezekana serikalini, na una uhitaji kabisa, unajenga nyumba yako au una plani ya kununua gari, ya kufanya kitu fulani. Alafu mtu anakuja mbele yako anakwambia nakupa rushwa hii ili uweze unifanyie na mimi kitu ambacho nahitaji. Wewe utaona kama ni fursa na unaweza ukachukua zile pesa, lakini dhamiri yako itakwambia kwamba umeiba. Kwa hiyo hawezi ukafanikiwa. Pesa za rushwa ukienda ukalipia mtoto wako shule, pesa za rushwa unaenda ukazitoa kanisani, pesa za rushwa ndio unanunua kitanda unalalia, pesa za wizi. Yaani wewe mwenyewe unajisikiaje? Hata ilikuja kama fursa, lakini unajisikiaje? Unajisikia namna gani? Kuna mtu mmoja, dada moja anaenda kushuhudia kanisani eti Mungu amenibariki, amenibariki kabisa, Mungu amenitendea, nimebarikiwa na gari. Hiyo gari umehongwa na mwanaume, mume wa mtu. Umevizini, alafu unaanza kusema ati umebarikiwa. Wewe mwenyewe dhamiri yako inakuambia kwamba umefanya dhambi. Wewe ulitumia kama fursa ya kupata gari, lakini ni dhambi. Kwa hiyo hautatushawishi, wewe mwenyewe unajisikia namna gani? Kwa hiyo hakikisha kwamba kile kitu ambacho nakifanya, ile fursa ambayo unatumia, kwamba dhamiri yako iko safi, haikuhukumu kwa chochote. Usione faida katika kufisadi, usione faida katika kuharibu. Yaani umefanya kitu kibaya alafu unafikiri kwamba umefaidi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama unaweza ukafurahia dhambi leo, ukaenjoy, ukaonekana uko vizuri, lakini nyuma yake kuna nini? Umeua, umepeana masumu, umefanya vitu vibaya, umefanyiana manjama za kutesa watu, wewe umefaidi pesa, lakini dhamiri yako, kuna mhukumu ambaye huwezi kumdanganya, ni Mungu na dhamiri yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba zile fursa, dhamiri yako iwe safi na utaona utukufu wa Mungu. Jambo la tano, fursa au mtego, ni kwamba omba ushauri ili usiende kuangukia kwenye mtego. Hakikisha unaomba ushauri. Kitu kingine haukielewi, usiende tu kichwa kichwa tu, no. Hakikisha unaomba ushauri. Mezali anasema hivi, Mezali sura yake ya 24 mstari wa 6. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Ukitaka kufanikiwa, omba ushauri.
Sababu nyuma kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Unaweza kuwa kwenye hatari sana. Unaweza ukafika hatua fulani ambayo unatakiwa uchukue maamuzi ya maamuzi magumu sana, lakini pamoja na mashauri utaweza kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa mazuri. Ndio maana Sulemani akamwambia Mungu, yaani mimi unipe tu hekima. Aliomba Mungu hekima, sababu Mungu alijua kwamba yani akichukua akiongoza nchi bila hekima atakuja kuharibu. Akamwambia Mungu, nipe hekima, sihitaji pesa, sihitaji dhahabu, sihitaji vyeo, heshima za watu, lakini nikipata hekima maamuzi yangu yatakuwa sahihi. Kwa hiyo na wewe pia unahitaji kuomba ushauri. Enda ukaomba ushauri. Wewe mwanamke uko kwenye ndoa yako, kila ndoa ina matatizo yake. Sasa wewe unaenda kuomba ushauri kwa mwanamke ambaye ameshavunjika, ameshavunja ndoa yake, yuko anahangaika hangaika. Wewe una shida na mume wako, unaenda kuomba ushauri kwa mwanamke ambaye ameshashindwa ndoa. Atakwambia nini? Atakwambia achana naye tu. Kwa hiyo na wewe utakuwa umevunja ya kwako. Baadaye utaanza kusema hii ningejua, ningejua. Sababu gani ulienda kuomba ushauri kwa mtu ambaye hafai? Kwa hiyo jua pia unaomba ushauri kwa nani. Tafuta watu wenye hekima, tafuta watumishi wa Mungu, watakushauri vizuri ili usiende ukaangukie kwenye mitego. Ninamwomba Mungu akusaidie sana rafiki yangu. Ninajua katika maisha una mipango mingi, una plani nyingi, una mahitaji mengi sana, na umeomba Mungu kabisa kwamba Mungu akufungulie milango. Lakini mimi natamani uombe ya kwamba Mungu katika milango ambayo atafungua mbele yako, fursa ambazo atakupa, usije ukaangukia kwenye mitego. Omba Bwana pamoja na mimi, ambia Mungu, niepushe na mitego ya shetani, niepushe na vishawishi vya shetani. Shetani ni mjanja sana. Yaani shetani anakuoneshaga hivi kitu anakupa, lakini nikwambie akikichukua anakichukua na anakuchukua pia na wewe. Shetani amepatia watu wengi utajiri, mtu amefikiri anatajirika, lakini kumbe ameharibu maisha yake. Shetani yani ni kama vile ngazi. Unajua ngazi ile ya kupandia, anaiweka hapo, we unaanza kupanda, unapanda. Ukifika pale juu anaitoa. Sasa utakavyoporomoka hapo ni kifo. Kwa hiyo usiende ukaangukia kwenye kifo, dada yangu, sababu ya haraka haraka. Kaka yangu, usiende sababu ya kutafuta pesa za haraka. Mtumishi wa Mungu mwenzangu, unatafuta power, unatafuta no, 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 achana, kuwa mtulivu, muombe Mungu, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Mungu atakuinua kwa wakati wake. Tulia hapo ulipo niweze kuomba pamoja na wewe. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya hili neno ambalo umesema na sisi. Ninamwombea msikilizaji na mtazamaji, Bwana umwepushe na kila mitego, kila mitego ambayo inakuja kwenye maisha yake kama vile fursa. Bwana umwepushe, umpe akili, umpe hekima kama vile Sulemani, ili Bwana asiweze kuangukia kwenye mitego. Ninamwepusha na ninamfunika kwa damu yako Yesu Kristo ya thamani. Umwepushe na kila hatari, kila kitu ambacho shetani anatamani kuharibu maisha yake. Ninatangaza ushindi juu ya maisha yake. Ninamtangazia huyu ambaye ni mgonjwa, ninamtangazia uponyaji. Huyu ambaye ana mahitaji, Bwana apokee haja ya moyo wake. Kila mmoja kwa kile ambacho Bwana amekuomba kwa muda mrefu, Bwana ukamtimizie, maana we ni Mungu ambaye ni mwaminifu kila siku. Asante Baba, we ni mwaminifu, nimekuomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu, na usiache kushare message hii na watu wengine, lakini pia hakikisha umejiunga, umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire. Kwa wewe ambao una mahitaji, unahitaji maombi au ushauri ili usije ukaangukia kwenye mitego, basi wasiliana na mimi kwa namba hiyo hapo chini, unitumie tu message yako kwenye WhatsApp, alafu tutaweza kuongea vizuri. Mungu akubariki. Amen.